Kwa majina maarufu naitwa Dr. Kazoba, mkurugenzi mtendaji wa Kazoba International wa Herbal Product. Ya 2024 nimeshiriki maonyesho haya ya tiba asili ya Mwafrika yenye kauli mbiu ya kusimamia utoaji wa huduma salama za tiba asili kupitia mfumo sahihi ya udhibiti. Nimeshiriki Morogoro, tiba asili ya Mwafrika imekuwa ikiendelea kubadilika kila tunaposhiriki, lakini nimeshiriki Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja, ya Morogoro na ya Mnazi Mmoja Dar es Salaam, ya Mwanza yamekuwa nambari moja kwa sababu waganga tumeongezeka kushiriki, ikiwemo Kazoba ambaye nimekuja na ubunifu hali ya juu sana kwamba badilisha mtizamo, uza kote kote. Lakini dawa zetu kwa tafiti ambazo tumekuwa tukizifanya, tumekuwa tukizipeleka kwa mkemia mkuu kutambua usalama wa dawa hizi na botaniki kutambua hizi mimea dawa zitaweza kuwahudumia watu. Lakini pia Wizara ya Afya, ushirikiano wao umekuwa ni mkubwa kwa kutuwezesha kupata vyeti vikiwemo vya matangazo. Kwa hiyo tumekuwa tukizihudumia kwenye jamii, na nimekuwa nikihamasisha pia watu wa huduma wa tiba asili wanaozipata dawa katika mikoa tofauti wazisajili na wafanye hivyo. Nimeshirikiana sana nao na wamefanya. Kwa hiyo kwa mwaka huu naendelea kuwakaribisha Watanzania wote wanaoendelea kutufuatilia waweze kushiriki Mwanza, kufika kwenye viwanja vya Furahisha. Watanikuta Kazoba live nikiwa hapa, na nimeweza kuzitandaza kama mnavyoweza kuiona ofisi yangu. Ina viwango vya juu, viwango vya huduma za tiba asili, viwango ambavyo ukifika utaweza kuelewa kwamba nini tiba asili tunafanya. Na tiba asili tumehakikisha kwamba hatuendi nyuma, na sasa hivi swala zima lililopo la janga la ugonjwa wa ini au ugonjwa unaosababishwa na nyani. Sasa huu ugonjwa ni nchi jirani ambazo zimezunguka eneo hili, lakini sasa sisi Kazoba kama tulivyoweza kuleta ofisi hapa, tumeanzia nje, tumeweka maji tiririka, sabuni, utanawa, lakini pia tunahamasisha watu wasishikane mikono, wazingatie zile taratibu zote ambazo serikali inahitaji tuzifanye ili tuweze kuepukana na janga hili. Kama tulivyoweza kuishinda COVID na tukaweza kuwa mstari wa mbele tiba asili, ndivyo tutakavyofanya kwa gonjwa hili. Tunahakikishia tunayo dawa kama Kazoline iliyopata baraka kwa mamlaka husika. Ina uwezo wa kupandisha kinga zako za mwili na mashambulio ya magonjwa utayaona. Na hii Kazoline imesaidia watu wenye changamoto ya maumivu ya viungo vya mwili, na hawa wanafanywa hivyo kwa sababu ya majukumu wanayofanya, kukaa kwa muda mrefu, kuendesha vyombo vya moto, kufanya shughuli za kujirudia. Dawa Kazoline imekuwa msaada mkubwa sana, lakini hakikisha Kazoline unaipata, kinga za mwili zinapanda na mashambulio ya magonjwa kuanzia vidonda vya tumbo haupati. Karibu Kazoba uweze kuniona live. Wa kauli mbiu ya afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Utanipataje Dr. Kazoba? Niko Mwanza, hapa ndipo nina na kiwanda ambacho kimepata cheti cha heshima kutoka SIDO, lakini pia nina ofisi kubwa iliyoko hapa ambayo inatoa huduma hizi, lakini pia niko Dar es Salaam ambapo nimeweka Ubungo, mawasiliano simu 2000 na Kariakoo pale mtaa wa Nyamwezi. Lakini pia utanipata mikoa ya Arusha, roundabout ya Florida pale, na utanipata pia Dodoma, Iringa Road, hii barabara ya usalama, utaniona pale Kazoba. Nimesambaa kwa mfumo huo, ikiwemo nje ya nchi pia pale Kenya utanipata, kwa sababu tunahitaji watu wapate huduma zetu za uhakika ambazo zitakinga na kutibu magonjwa. Lakini pia kama utaweza, hebu ingia kwenye mtandao wa kijamii, mitandao yote ya kijamii kwa jina la Dr. Kazoba au Kazoba Herbal Product, utaona bidhaa zangu na picha yangu ya Kazoba utaikuta pale. Lakini pia namba ya simu ambayo ni 0754251118. Ninakuhakikishia ukitumia products za Kazoba, kama ulikuwa na changamoto kwenye mfumo wa uzazi wa kina baba, hasa ili janga la dunia la nguvu za kiume, utaona. Lakini ulikuwa na kitambi, manyama, uzembe, hutakuwa navyo. Lakini ulikuwa na changamoto za meno, macho, njoo Kazoba uweze kuona dawa namna gani ambavyo tunasaidia jamii. Karibu tukuhudumie.